Naomba sasa niwasilishe katika baraza lako taarifa ya kamati yangu ya huduma za uchumi. Lakini kabla sijawasilisha, nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea mvua. Tulikuwa katika ukame uliopindukia na sasa walau tunaanza kuwa na matumaini mapya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yangu ni miongoni mwa kamati za kudumu za baraza lako tukufu. Kwa kipindi cha robo ya pili ya mwaka wa fedha 16/17, kamati yangu imekaa kikao chake tarehe 20 ya mwezi wa kwanza. Katika kikao hicho wajumbe waliweza kujadili na kushauri yafuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, iko idara ya kilimo, sekta ya ushirika, sekta ujenzi, idara ya mifugo, usafi mazingira na udhibiti wa taka ngumu, sekta ya ushirika, biashara, idara ya ardhi, maliasili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya pekee sana naomba nisisitize katika idara ya usafi wa mazingira na udhibiti wa taka ngumu katika kipengele cha B. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma kipengele hicho kumeonekana kuna uharibifu mkubwa sana kwenye eneo la Tubugwe kule kata ya Chamkoroma. Wananchi wameharibu mazingira kwa kupita kiasi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nijulishe tu baraza lako, baadhi ya waheshimiwa madiwani wa kamati yangu walipandisha mpaka huko milimani na kujionea huo uharibifu mkubwa. Tusipoangalia mabonde yote kule yanakufa na vyanzo vya maji vitakufa. Niombe tu katika hili, ndilo msisitizo sana katika hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba taarifa ya kamati yangu ipokelewe na baraza lako tukufu na kufanya ushauri uliotolewa na kamati yangu kuwa ni maamuzi ya baraza lako tukufu na kuifanya taarifa hii kuwa kumbukumbu sahihi za halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Richard Kapinye kwa kuwasilisha taarifa. Waheshimiwa wajumbe, taarifa imewasilishwa. Karibu Mheshimiwa Makanda, diwani wa kata ya Matongoro.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini niipongeze hii kamati. Niko kwenye ukurasa wa pili kipengele C, kama kilivyonukuliwa na kamati kwamba iliomba serikali kuingiza chakula kwenye mfumo wa soko ili kupunguza bei ya nafaka ili kuwasaidia wananchi kuweza kumudu kununua nafaka hizo. Niipongeze kamati kwa sababu tusingekuwa na upungufu wa chakula kama mvua ingekuwa imeendelea kunyesha kutoka kipindi cha Desemba. Na kwa vile mvua imechelewa na sasa limekuwa kama ni tatizo ambalo ni kubwa, kwa ni shauri serikali iliangalie hili kwa umakini ili kuweza kunusuru maisha ya wananchi ambao wametuzunguka, kwa sababu mvua zimechelewa kunyesha na sasa chakula kimepanda, kimefika debe shilingi 20,000 mpaka 22. Asante.
Nishukuru kwa maoni mazuri ya Mheshimiwa Makanda, diwani wa kata ya Matongoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili tunafahamu vizuri msimamo wa serikali, lakini niiombe serikali yangu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaposema kuna upungufu wa chakula, sisi kwetu Kongwa isingekuwa tatizo kama tungepata mvua ila Novemba au Disemba. Lakini sasa tuna wiki moja tu tangu tumeanza kuona manyunyu, na sio katika maeneo yote. Hii imefanya kumekuwa na upungufu mkubwa wa bei na pia imewajengea hofu wenye chakula kukitoa. Imepelekea vyakula kupanda bei sana. Kama anavyosema, mahindi ni kati ya debe kati ya 20,000 mpaka 22,000. Mfuko wa sembe wa kilo 25 ni kati ya 35,000 mpaka 40,000. Kwa sisi tuiombe serikali, hatuhitaji chakula cha bure.
Tunahitaji serikali iingize mahindi kwenye mfumo wa soko ili kuifanya hii bei ikashuka walau kufika kwenye 10,000 kwa debe. Hatuwezi kuwa na shida. Kama ni njaa tutatamka mwakani kama tutakuwa na ukame. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwa heshima kubwa nikuombe kama mwenyekiti wa baraza hili la madiwani, ningeomba kwa hili na wewe utoe kauli yako kama kauli ya madiwani wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Richard Kapinye, mwenyekiti wetu wa kamati ya huduma za uchumi, kwa maelezo ambayo umeyatoa, na nikiamini kwamba maelezo yako kwa kweli yamebeba mawazo ya baraza. Hali ya ukame imetuchukua muda mrefu, tulikuwa tupate mvua Novemba, Disemba na Januari, kilimo kingekuwa kimechanganya, lakini mvua zimeanza juzi tarehe 30, jana zimenyesha kidogo na leo tunaona iko dalili. Kwa hiyo hali ya chakula kuna upungufu. Sasa kama ulivyoshauri, tunaiomba serikali iingize chakula kwenye mfumo wa soko. Chakula cha serikali kikiingia, bei itashuka, lakini itatusaidia wale ambao wameficha nafaka kwenye maghala. Wakishaona chakula cha serikali kimeingia, na wenyewe watakitoa cha kwao, kwa hiyo bei itashuka zaidi. Kwa maana hiyo, wananchi wanaweza wakamudu kununua chakula kwa bei ambayo itakuwepo. Na kwa sasa tunaangalia tu mfumo wa mvua unavyoendelea, lakini niwe na wito kwa waheshimiwa madiwani na watendaji wetu, tumekubaliana tulime mtama. Mwezi huu ni wa pili. Kwa hiyo naomba sana tukirudi tukawahamasishe wananchi walime mtama. Mtama ndio unaweza ukaenda na mvua hizi chache. Vinginevyo nakushukuru sana mwenyekiti wa kamati. Asante sana.